Unachokijua kukutaarifu juu ya usichokijua. God uses what you know to inform you about what you don't know. Ndio maana ukiota ndoto vinakuja vitu ambavyo ushaweza kuviona au unavielewa hiki ni nini. Ndio maana tunawasisitiza tusoma neno la Mungu ujue vingi, ili umpe Mungu namna rahisi ya kukupa jumbe. Kama usome and you are a prophet or prophetess, it's hard to prophesy. Kwa hata kwenye ndoto is the same case. Sasa imagine mtu ambaye anaangalia vitu ambavyo sio vya kimungu muda mwingi, video ambazo sio za kimungu nini, ina maana Mungu anakupaje information wakati kichwani vimejaa hivyo? Inakuwa rahisi shetani kukupa information kuliko Mungu kukupa information.
Haleluya, neema iwe kwako. Ni habari njema. Huu ni wakati wako na ni wakati wa kuonyesha uwezo ambao Mungu ametupa kwa ajili ya kumtolea Mungu, ili dunia yote iweze kujua habari za Mungu na wote waweze kuifikia habari ile njema.
Ni wiki ya maono makuu tena, kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 15, muda wa saa 2 hadi saa 4 usiku, live kupitia YouTube na Facebook. Kumbuka, wiki hii ni kwa ajili ya kutoa kuwa sehemu ya maono makuu. Maono bila kuwezeshwa ni mawazo tu. Jiandae kutoa na kupokea, iwe ni kwa M-Pesa, Tigo Pesa, Bank, Cash, Western Union na kadhalika. Utajiri wetu ni kwa ajili ya Mungu. Hakika. Sasa acha pesa zetu zithibitishe imani zetu.
Unatakiwa kuandaa sadaka yako wewe mtumishi wa Mungu, ili kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele. Mtumishi wa Mungu atakapokuwa anafundisha, atakapokuwa na tafsiri ndoto, unaweza kujiungamanisha kupitia sadaka yako, maana Mungu anasema yuko mbali, anaweza kutenda mahali hapo ulipo. Tunawakaribisheni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Kwa hiyo tunasema sadaka za Agano la Kale zilikuwa zina uhusiano na saizi, kwa sababu zile ndio zilikuwa zinatuambia hata itayokuja hiyo ambayo ndio saizi Yesu Kristo ina uzito kiasi gani. Kwa maana ipi? Sadaka ya Agano la Kale ilichoshindwa kufanya ilipoishia ndio hii imekuja kumalizia. Ndio maana Biblia inasema hivi, Yesu Kristo ni sadaka ambayo inanena mema zaidi. Ni sadaka ambayo ndio imetukamilisha zaidi kuliko Agano la Kale.
Yes.
Kwa bila sadaka za Agano la Kale ya Yesu singepata thamani. Kwa hiyo zina uhusiano kwa sababu hii ndio kielelezo, kivuli cha kitu kikubwa ambacho kinakuja. Ukisoma Biblia katika Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 11, unakuta binti au mwanamke anaitwa Ana, ambaye mwanamke alikuwa anasumbuliwa na kitu kinaitwa ugumba. Alikuwa hawezi kupata mtoto. Sasa nikupe tafsiri. Hana, maana ya neno Hana maana yake neema. Huyu Hana jina lake ni neema au kibali cha Mungu. Lakini huyu ambaye jina lake ni kibali cha Mungu haoni kibali kwenye maisha yake. Hana anasimama nafasi ya Mkristo. Amekaa. Akaenda pale mbele za Mungu, akaomba, akaomba, analia. Akafika sehemu akagundua siri ambayo ndo tunachokifanya hapa sasa hivi.
Yes.
Biblia inasema hivi, akagundua siku zote nilikuwa naomba, lakini nimegundua sasa huyu Mungu nikisema ukinipa mtoto natoa na kwa sadaka kwako, nitapata ninachotaka. Biblia inasema muda ule ule kuhani akamgeukia. Siku zote alikuwa haongei. Yule kuhani ile akageuka akasema, wewe mbona kama mlevi?
Yes.
Akasema silewi lakini naomba. Biblia inasema alikuwa anaomba moyoni hata kutamka yale maneno. Eli akasema ulichokiomba kikawe kwako. Alipoondoka akaenda kupata ujauzito akamzaa Samueli.
Too much. You have received a lot.
Umepokea vitu vingi sana.
Young man, you shall be used by God.